My name is Robinson. Okay, jina langu Robinson. Kumbuka usubscribe, like, share and comment kwenye hiyo YouTube channel. Yeah. Leo nakuja kukuambia hizi ni lazima. Hizi lazima uweze kuzifanyia kazi wewe kama wewe ni mtafutaji. Kwenye future travel tunakuja kuzungumzia haya mambo. Hizi ni lazima. Kitu cha kwanza ambacho ni lazima, nitakiwa utafute kazi ambayo wewe inakuingizia kipato. Whether ni kazi ya kuajiriwa au ni kazi ya ubunifu au kazi ya kipaji chako, tafuta kitu ambacho kinakuingizia kipato. Ukishapata kile kitu ambacho kinakuingizia kipato, focus kwenye kutafuta kitu ambacho wewe, yani kile kitu ambacho wewe unaona kwamba hapa naweza nikainvest, sasa una kipato uweze kuinvest. Umeona? Katika taasisi za duniani zilizowahi kufanya research, wanasema kwamba mtu anapata pesa, ana save, hainvest, bado huyo ni maskini. Mtu anayeitwa tajiri ni yule mtu ambaye anapata fedha na ana invest. Umeona? Unajua sasa hivi kumekuwa na wimbi sana la motivation speakers, they are talking about the past. Yaani mtu anazungumza kitu ambacho kwanza hana experience nacho, na anazungumza kitu ambacho unakuta ni hana experience nacho. Lakini pia kile kitu hana knowledge nacho. Unajua kuna tofauti kati ya uzoefu na knowledge. Umeona? Mtu anazungumzia kitu yani their target money. Yaani mtu inafikia stage kwamba ana target tu money. No. Ongea na watu waweze kuvutiwa na wewe na watavutiwa na wewe baada ya wewe kuweza kuwasaidia kitu fulani. Kwa mimi nakwambia hizi ambazo ni lazima uweze kuzitendea kazi. Nimezungumza cha kwanza, tafuta kazi ambayo inakuingizia kipato. Ukishapata kazi ambayo inakuingizia kipato, cha pili inatakiwa utafute nini? Kitu cha kuinvest, sababu una hela. Ile hela usisave. Hela huwa haiwekeki ndugu yangu, usisave, wekeza. Ukishawekeza sasa hapo inatakiwa uje sasa kuangalia kwamba namna ya kuboresha kile kitu ambacho uliwekeza. Umeona? Yaani namna ya kuboresha ile kazi ambayo umewekeza. Ukishaona nimeboresha, anza kukusanya faida. Faida unayoikusanya ndio inatakiwa uisave. Umeona? Si umenielewa? Ukishaisave ile faida ndio uweze kuangalia kitu ambacho tena unaweza ukainvest kama kutanua. Na hapa ndo watu na feli. Jaribu kwenda na mfumo ambao ni sahihi. Kwa ukishatanua ile biashara, kwa sababu ile faida ambayo umeitengeneza wewe, jaribu kwenda yani kuweza kutanua kwanza ile biashara ya kwako. Kutanua biashara inaweza ikawa unatanua katika mfumo wa skills, so katika kuongeza bidhaa ambazo unaziuza au katika kuongeza utaalamu, kuongeza wataalamu, kuongeza wafanyakazi. Kuna njia nyingi za kutanua biashara iweze kufikia wale wateja wako. Lakini kitu kingine, hakikisha kwamba umeshaunda mpango mkakati wa kuweza kudhibiti nani changamoto zinazotokea kwenye biashara au kwenye kitu chochote ambacho unakifanya, kwenye kazi yote ambayo umeanzisha wewe. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha na watu ambao unafanya nao kazi, zinaweza zikasababishwa na watu ambao unashindana nao kwenye biashara, zinaweza kusababisha na mazingira uliyopo, zinaweza kusababisha na mambo ya political issues. Kwa lazima uweze kutengeneza mazingira ambayo wewe yatakusaidia kwamba hapa nimeweka hiki, ninatarajia kuzalisha faida hii. Sasa kama natarajia kuzalisha faida hii, ikitokea itakuwaje? Usifikirie tu faida, fikiria na hasara. Kama ikitokea utarecover kivipi? Umeona? Kwa hivi vitu ni lazima. Lakini kitu cha kingine ambacho ni lazima, safiri. Nakumbukaga Mungu alimwambia Ibrahim, safiri toka hapo ulipo, nenda tazama vitu, tazama maeneo, tazama mazingira. Unasikia tu sehemu fulani wanapiga hela, nenda kaangalia wanazipigaje. Safiri, safiri toka hiyo sehemu uliyopo, nenda sehemu fulani kuangalia hali ya hewa ikoje. Kuna sehemu ambapo ukienda utaona fursa, kuna sehemu ambapo ukienda wewe hutabaki kuwa hivyo ulivyo. Kwa safiri, check somewhere else to inform your heart that something can be built at here. Kwa unakuta hivi vitu ni lazima, lakini hatuambizani. Kutana na motivation speakers mmoja ananiambia kwamba unafanya kazi gani? Wewe nikwambie, don't run at the network marketing. Yaani usije ukakimbilia kwenye shughuli za biashara za mtandaoni kama wewe huna kazi ya kufanya. Tafuta kazi kwanza ya kufanya. Iwe kama burudani, iwe kama sehemu ya kusaidia jamii. Usiende moja kwa moja tunaenda kutarget kupata kutafuta hela, si unachapisha vitabu, si unafanya nini. No, ni kazi, lakini kila kitu kina muda wake.
Huwezi ukatengeneza vitu kama, huwezi ukatanua soko wakati una popularity. Hivyo vitu sio. Kwa nilichoweza kujifunza kwake, akaniambia bana, wewe story unatunga vizuri mtandaoni na zinasomeka na zinjoy, kwamba tunaweza tukatengeneza kitu. Ni kweli tunaweza tukatengeneza kitu, lakini sijafikia wakati huo. Nitafikia wakati huo endapo nitaona hali ya hewa. Yaani kuna muda unaona kwamba this is real, unaona kwamba vitu vinaenda, lakini sasa unapokutana na mtu anakwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, haijalishi yeye amekifanya au hajakifanya, hatujui mimi na wewe. Lakini sasa walioko wetu wanatuambia tutafute hela. Nikishapata hela, hold up. Nikishapata hela naifanyia nini? Nikishapata hela nitakiwa ni invest. Kama nikishapata hela nitakiwa ni invest, wewe unaniambia ni save. Nikisave hela. Hebu soma kwenye kitabu ile mifano miwili ya nawali 10 ambao walikuwa wanawasha taa wengine wakazima. Utasoma, utaelewa kitu. Nenda kwenye yule mfano mwingine wa Biblia, kuna yule bwana wale wapa si wale wanani watano, mmoja akapewa 5 akazalisha 5, mwingine akapewa 4, nani mbili, walikuwa si watatu, mwingine akapewa 2 akazalisha 4, mwingine akapewa 1 akaenda kuifukia. Yule aliyeifukia ndio tu kwenye biashara tunamuita mesevu. Yule aliyeifukia sasa aliambiwa mchukueni mkamtupe mbali. Kwa hilo ni somo. Kwa hivi vitu tunaambiwa, lakini mimi nitaishia kusave hela, nitafanyaje? Invest. Just invest. Yaani uwekeza kwenye kitu ambacho at any day au kila siku kitakuwa kinakuletea faida. Kitu cha kutunza ni faida, sio mtaji. Mtaji unaotunza ufaini. Mtaji ufanye kitu, tufanye tupate maendeleo. Hicho ndio kitu halisi. Lakini tafuta kwanza kazi ya kufanya, ujuzi. Ujuzi. Tafuta ujuzi, uwe na uzoefu. Asante. See you again.